Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Siku ya jana tuliweza kushuhudia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika ikichezeshwa katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na draw hiyo iliweza kufanyika, na kwa upande wa Tanzania tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupangiwa na klabu ya soka ya Orlando Pirates katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike mchezo wa kwanza wa Simba watacheza katika uwanja wa Mkapa na mchezo huu utachezeka tarehe 17 Aprili 2022 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Mkapa. Na Simba wakimaliza mchezo huo watalazimika kusafiri mpaka Johannesburg, South Africa kwa ajili ya kwenda kurudiana mchezo wa pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, ambapo mchezo huo utachezeka tarehe 24 Aprili mwaka 2022 katika uwanja wa Orlando Stadium uliopo Afrika ya Kusini. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kupangiwa kucheza na klabu ya soka ya Orlando Pirates kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno, na neno hili ni kukipiga kijembe klabu ya soka ya Simba kwamba wanaisapoti klabu ya soka ya Orlando Pirates iliyopo Afrika ya Kusini. Sasa mara baada ya Simba kupangiwa kucheza na Orlando Pirates hatua ya robo finali, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Orlando Pirates waliweza kuposti na kuandika kwamba Simba Sports Club Tanzania watakwenda kucheza dhidi ya Orlando Pirates katika mchezo wa kwanza ambao utachezeka katika dimba la Mkapa. Sasa bwana Manara kama kawaida akaenda kukomenti katika ukurasa wa Instagram wa Orlando Pirates. Manara anasema hivi: wananchi wenzenu mtatukuta huku huku, njoeni wanaume. Akawatagi Orlando Pirates viva, akimaanisha kwamba wananchi ni Yanga kama kawaida inavyojulikana. Basi Yanga watakwenda kuisapoti klabu ya soka ya Orlando Pirates, akamwambia njoeni wanaume, Orlando Pirates viva. Inaonyesha kwamba Manara ameweza kufurahishwa kuona kwamba klabu ya soka ya Simba ikipangiwa Orlando Pirates. Lakini mara baada ya Manara kucomment hivyo, baadhi ya wadau wameweza kucomment kupitia ukurasa huo huo wa Instagram wa CAF. Huyu anaitwa Noel Shara anasema hivi: nyinyi ni ndugu zetu wa kihistoria, tunawakaribisha Tanzania. Jasmine anasema hivi, mtajuta kupagwa na Simba. Lakini kwa upande wa Manara anasema nyie njoeni tu wanaume Orlando Pirates, wananchi wenzenu mtawakuta huku huku katika nchi ya Tanzania. Hayo maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akiamini kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kutolewa tu hatua ya robo fainali. Mara ya mwisho Simba kucheza na timu kutokea Afrika ya Kusini ilikuwa ni mwaka jana, msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo klabu ya soka ya Simba ilikutana na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs katika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na Simba mchezo wa kwanza alipoteza bao 4-0 katika nchi ya Afrika Kusini na akaja kushinda bao 3. Kwa hiyo Simba akaweza kuondolewa kwa mabao 4-3 katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo Simba ni muda wa kulipiza kisasi kwa mujibu wa Ahmed Ally akisema kwamba watakwenda kuwavutisha pumzi ya moto Orlando Pirates. Lakini Manara anasema njoeni Orlando Pirates wanaume, wananchi wenzenu mtawakuta huku huku. Hiko ndicho kilichojiri mara baada ya klabu ya soka ya Simba kupangiwa Orlando Pirates. Manara ameweza kuwa support Orlando Pirates. Kama ni mdau wa soka mzao wa Tanzania, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya Haji Sunday Manara. Una nje ya kuongea, nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.